Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya mchezo safi ambao tumeushuhudia siku ya jana ni mchezo ambao klabu ya soka ya Aston Villa inayoshiriki ligi kuu nchini England waliwakaribisha Manchester United katika kiwanja cha Villa Park, ambapo mchezo huo ulikuwa ni wa kirafiki kujiandaa na mashindano yale ya kombe la ligi kuu nchini Uingereza, ambapo ifahamike tuliona siku ya jana ligi ya Uingereza iliweza kurejea, lakini kwa upande mwingine tuliona timu ya soka ya Manchester United kwa sababu waliweza kufika hatua ya robo finali katika mashindano ya Europa, basi waliweza kupewa wiki nyingine moja ya mapumziko. Kwa hiyo walitumia mechi wiki hiyo kama kucheza mechi ya kirafiki dhidi ya Aston Villa. Kwa upande mwingine tumeshuhudia timu ya soka ya Aston Villa wameweza kuibuka na ushindi mnono, ambapo siku ya jana wameweza kuifunga Manchester United goli 1-0. Moja kati ya mchezo safi ambao Aston Villa wameuonyesha safi sana, ambapo ifahamike waliweza kujipatia goli lao katika kipindi cha kwanza, ambapo mpaka kipindi hicho kinamalizika basi waliweza kushinda goli 1-0. Kwa upande mwingine tumeshuhudia Manchester United kiungo wao mpya Van Beek ameweza kucheza katika mechi hiyo na tumeona wameweza kucheza vizuri sana. Kwa upande wa goli la Aston Villa walijipatia dakika 38 kupitia kwa Ollie Watkins. Huyu ni striker mpya ambaye amesajiliwa katika kikosi cha Aston Villa. Kwa upande mwingine tumeshuhudia mchezaji wa Kitanzania anayefahamika kwa jina la Mbwana Ali Samatta hakupata nafasi ya kucheza mchezo huo, lakini kiungo wao fundi Jack Grealish aliweza kucheza akitokea katika timu ya taifa ya England, basi ameweza kucheza na kuonyesha kiwango safi. Lakini kwa upande mwingine tumeshuhudia Aston Villa wakicheza mchezo safi na tumeona wameweza kucheza mechi mbili za kirafiki. Pia waliweza kucheza mechi nyingine na Arsenal na kuibuka na ushindi wa goli 3-2. Pia waliweza kucheza na Birmingham City wakaweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Kwa hiyo tunaona maandalizi haya kwa msimu huu Aston Villa basi kwa kweli wameweza kujiandaa vizuri sana na wameweza kushinda mechi tatu zote za kirafiki walizocheza. Pongezi nyingi sana ziende kwa kocha anayefahamika kwa jina la Dean Smith ambaye kwa sasa ndiye aliyesaidia klabu ya Aston Villa kurejea katika ama kubaki katika ligi kuu nchini England, kwa sababu walikuwa wapo katikati ya kushuka daraja. Kwa hiyo kocha huyu aliweza kufanya vizuri na kuibakisha klabu hiyo ya Aston Villa kubaki katika ligi kuu nchini England. Kwa upande mwingine mchezaji wa Kitanzania ndiye striker chaguo namba 1 kwa kocha Dean Smith, ambapo tunaona kwa sasa striker huyo amepewa kwa mechi ya jana aliweza kupumzishwa kujiandaa na mechi ile ya kwanza ya ligi kuu nchini England, ambapo mechi yao nao iliahirishwa kutokana na Man City kushiriki ile ligi ya UEFA na kufika hadi hatua ya robo finali. Kwa hiyo ingetakiwa aanze na Man City, lakini kwa upande mwingine watacheza siku ya Jumatano katika mchezo wa FA ambapo watacheza siku hii Jumatano inayofuatia. Kama ulikuwa na sambamba, tuambie kwa upande wako, je, Samatta anafanya vizuri katika klabu ya Aston Villa? Tudondoshe maoni yako. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.